Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina, na mkiwa nyinyi mkatika shaka, yani mko ndani ya shaka, mkatika shaka kwa yale ambayo tumeyateremsha juu ya mja wetu, mimma, kwa yale ambayo nazzalna, tumeyateremsha, ala abidina, juu ya mja wetu, fa'tu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja tu mfano wake, wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni mashahidi wenu kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema ukweli. Fa in lam taf'alu, msipofanya, walan taf'alu, na katu hamtafanya. Kwa wale washirikina wale sanadid Makuraishi wenyewe vindaki ndaki walikuwa mafasaha waliobobea, walipewa tahaddi, walipewa challenge hiyo ya kuleta japokuwa sura moja tu, walishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kushindwa kwao ni kuonyesha kwamba hakuna atakayeweza katika ulimwengu huu akatunga maneno yakafanana na Qur'an. Kwa hiyo haya maneno tu yanazungumzwa kwenye mitandao kwamba Sunani wametunga sura, Marekani wametengeneza Qur'ani yao, maneno yatawatia shaka wavivu na wajinga katika dini, kwa sababu hakuna atakayebabaika kutofautisha kwamba hii ni Qur'ani au sio, ila mjinga, ila mjinga. Na hawa ndio mzigo katika Uislamu, wajinga ndio mzigo katika Uislamu. Lakini Waislamu wote wangekuwa katika diraya ya dini yao na maarifa, hawana namna ya kuweza kuchezea jambo lolote la dini. Halete Qur'ani yako, ukiandika itakuwa si Qur'ani, gazeti, maneno tu kama kwenye gazeti. Sisi tuendelee na Qur'ani yetu, sura 114 tuko nazo, huwezi kuongeza hata nukta Qur'ani, kwa sababu imehifadhiwa na visomo vyake vyote. Ukisoma ukipindisha ulimi utajua hiki ni qiraa cha Khalaf, hiki ni qiraa cha Hamza. Ha? Wa Hamza ma azkaha min mutawarri imaman saburan lilqur'ani murattila. Tutajua hii ni Hamza, tutajua hii ni Al-Kisai imesoma, huu ni Abu Amir, hiki ni qiraa cha Ibn Kathir, ha? Au huu ni Nafi'. Sawa, hakuna atakayebabaika hata kidogo. Kwa hiyo hawawezi kutunga japokuwa kuongeza japokuwa kalima. Ulimwengu mzima wakusanyike, makufari wote waongeze japokuwa kalima moja ndani ya Qur'an, hakuna atakayebabaika na hilo zaidi ya wale wajinga katika Uislamu. Angalieni hilo, hili jambo la kulitazama. Wewe mjinga usijue Qur'ani, sisi hatuwezi kubabaika na jambo hilo. Kwa hiyo watu wote wakijua Qur'ani na hivi ndivyotakiwa, basi Qur'ani itakuwa imehifadhika na wala haitambabaisha mtu yeyote. Ukimwona mtu babaika na hilo kwa kutoa message, angalia hiyo, ujue huyo ni mjinga. Sawa, mjinga, na yeye ni mzigo katika Uislamu. Hili jambo litakalo lifutwe kwa Uislamu lisiwepo. Na makafiri wao wanaogopa Uislamu kwa hilo, kwamba Uislamu wako madhubuti katika dini yao, ngome yao ni madhubuti, haipenyeki. Na laiti wangekuwa waweza wangefanya hizo karne zilizopita 1800, 1700, wakati wa giza pengine, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.